بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Amma ba'd, tunaendelea na darsa yetu katika kitabu sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, na leo tunaingia biidhnillahi taala katika kitabu Zaka, kitabu kinachohusiana na mambo ya zaka, na insha Allah tutaangalia huu utangulizi wake hapa leo tu insha Allah taala, kwa muda huu mchache Allah atakutuwezesha. Anasema az-zakatu hiya ruknun thalithu min arkani al-Islam. Kwanza zaka iyatambulike kwamba hii ni nguzo ya tatu katika nguzo za Uislamu. Zaka ni nguzo ya tatu katika nguzo za Uislamu. Wa hiya qarinatu salah, nayo hii zaka imeambatanisha na sala fi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, katika kitabu cha Allah, yani katika Qur'ani imekuja kutaja hivyo kwamba sala imetajwa na zaka yake pamoja imeambatanishwa. Pia katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam imeambatanisha sala pamoja na zaka, kama qala Allahu azza wa jalla, kama alivyosema mwenyewe Allah azza wa jalla, azza mshindi wa jalla na mtukufu, anasema fa in tabu, ikiwa watatubia hawa waliokufuru hawa, wa aqamu salata, na wakasimamisha sala, wa atau zakata, na watatoa zaka, fakhallu sabilahum, basi hapo waachieni njia zao wapate kwenda zao, msiwazingire tena wala msiwapige tena. Lakini fa in aqamu sala, ikiwa kwanza intabu, ikiwa watatubia, wa aqamu salata, na watasimamisha sala, wa atau zakata, na wakatoa zaka, hapo fakhallu sabilahum, waachie njia zao, waachieni tena msiwazuie. Surati Tauba aya ya 5 tu hiyo. Pia waqala, na amesema Allah, wa intabu wa aqamu salata wa atau zakata, ikiwa watatubia na wakasimamisha sala, wa atau zakata, na wakatoa zaka, fa ikhwanukum fi din, basi hao ni ndugu zenu katika dini. Ina maana mtu kama hasali, kama yeye hatoi zaka na uwezo nao, huyu si ndugu yetu katika dini huyu. Na ushahidi haya hiyo hapo, fa in tabu wa aqamu sala, ikiwa watatubia na wakasimamisha sala, wa atau zakata, na wakatoa zaka, fa ikhwanukum fi din, basi hao ni ndugu zenu katika dini. Surati Tauba hiyo hiyo aya 11 hiyo. Pia waqala, na amesema Allah Taala, wama umiru, na wala hawakuamrishwa hawa waja hawa, illa isipokuwa walichoamrishwa, liyabudu llaha, wamwabudu Allah peke yake, tena mukhlisina lahu dina, hali ya kumtakasia yeye Allah dini, yani wamwabudu peke yake bila kumshirikisha na chochote. Pia wayuqimu salata, na wasimamishe sala, wayutu zaka, na watoe zaka. Wadhalika, na kufanya hayo ndio dinul qayyima, dini iliyosimama imara kabisa. Kwa hiyo aya hizo zote zinaonesha umuhimu wa sala pamoja na zaka, vimekariniwa sala pamoja na zaka, zimeambatanishwa pamoja, kwamba waqamu salata wa atu zaka, ndio akasema qarina lisala, hii nguzo ya tatu, lakini pia ni qarina lisala, ni imeambatana pamoja na sala. Wa bayina al-suratul bayina hiyo aya ya 5, wa hiya ibadatun maliya, nayo hii zaka ni ibada ya kimali. Nafauha mutaadda, nafauha manufaa yake, mutaadda ni yenye kupindukia, maana yake yenye kuondoka kwa yule mwenye kumiliki mali kwenda kwa wengine, manufaa yanawafikia na wengine, hayabaki manufaa kwa huyu mwenye kumiliki mali peke yake, manufaa yake yanaondoka yanakwenda kwa wengine, yanawanufaisha watu wengine. Maana wewe mwenye mali unatoa sadaka, zaka, inakwenda kwa watu wengine. Kwa hiyo manufaa ya mali hii uliokuwa nayo wewe yanakwenda kwa wengine, hayabaki kwako tu. Waqad aujabaha, anasema waqad aujabaha Allahu, na hakika ameiwajibisha Allah hii zaka fi amwali, katika mali al-aghniyai, za matajiri aliwapa mali wale mwenye Allah, ala wajhi yanfa'u al-faqir, katika njia ambayo atampa manufaa fakiri. Wala yadhurru, lakini manufaa haya kumpa fakiri, wala yadhurru alghaniyu, wala hayatumdhuru yule mwenyewe tajiri, liannaha shay'un yasir, kwani ile zaka mali anayotoa ni kitu kidogo sana, min mali kathir, Kutoka katika mali ambayo ni nyingi sana. Mali uliokuwa nayo wewe mtajiri ni nyingi, lakini zaka anayotoa ni ndogo, ni chache tu. Wewe unatoa rubu ushuru, robo ya fungu la 10. Ina maana katika 100,000 shilingi 25,000 ndio anatoa zakatu. Katika milioni 250,000 tunatoa. Milioni unatoa 250,000. Pesa ndogo sana uletoa. Tofauti na hizi zaka kodi za serikali ambazo wewe unatoa kubwa zaidi kuliko hata kipato chako. Inayopelekea wafanyabiashara kufanya kutoa rushwa ili kukwepa ile kodi iliyokuwa kubwa. Maafa anaingia katika maafa kwa maafa kwa sababu hii, lakini hii ambayo manufaa yake yeye mwenyewe akhira atamsaidia na ananufaisha maskini na Allah anapata radhi za Allah ni ndogo sana, lakini Waislamu wamekuwa wagumu sana kabisa wenye mali kutoa mali hizi, lakini mali ambayo ni ndogo sio kubwa. Na zakatu ni kitu kuitakasa mali yako mwenyewe na ni ibada kumwabudu Allah tabaraka taala na kujikurubisha kwake. Inshallah darasa yetu itaishia hapa, hatutaendelea zaidi. Tutakuja kusoma kesho, kuanza kusoma katika kauli yake tajibu zakata fi bahimatil an'am. Inshallah hii tutakuja kuangalia kesho. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Hii leo tumeanza kitabu zakat, tulimaliza kule katika, tuliangalia katika kitabu aljanaiz ndio tulikuwa tunasoma, tumemaliza. Inshallah leo tumeingia katika kitabu zaka. Ingawa tunasoma mlango unaitwa kitabu adabu almashi ila sala, kitabu cha adabu za kuendea sala, lakini mambo mutaaddida ndani yake. Kitabu inapewa jina moja, lakini inaumu vitu vingi sana, inakusanya vitu vingi maana yake. Hadha huwa inshallah taala. Kesho tukijaliwa na Allah tabaraka taala tutakuja kuendelea katika darasa yetu hii akitufanyia wepesi.